Capital News tonight. President Dr. Samia Suluhu Hassan approves 4 bills to officially become national laws. Tanzania Revenue Authority collects over 95% of estimated revenue in the third quarter. And in sports news, TFF seeks to develop the skills of talented youth in football from school level. Good evening, this is Capital News at 9:30. My name is Khadija Zimbwe. First, the national news. The President of the United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, has approved 4 bills of various laws that were passed in the 14th National Assembly meeting. The Speaker of Parliament, Dr. Tulia Ackson, shared the information in Parliament today during the first meeting of the 15th budget session in Parliament.
Kwa taarifa hii napenda kuliarifu bunge hili tukufu kuwa tayari miswada hiyo minne imepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwa sheria za nchi. Sasa hizi zimekuwa sheria za nchi na zinaitwa majina yafuatayo: Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani namba 1 ya mwaka 2024, Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024, Sheria ya Marekebisho ya Sheria za Vyama vya Siasa namba 3 ya mwaka 2024 na Sheria ya Marekebisho ya Sheria mbalimbali namba 4 ya mwaka 2024.
Wananchi wa Mbogwe walijenga maboma kila kijiji, mpango wa serikali kwamba serikali itakuja kuwashika mkono ili kusudi kuyamalizia maboma yale. Ni lini sasa serikali itatoa pesa ili kusudi maboma yaliyojengwa na wananchi yaweze kukamilika ili yaweze kupata tiba?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka mitatu imetoa zaidi ya bilioni 450 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya zahanati zikiwemo zahanati za jimbo la Mbogwe. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba safari ni hatua, tunaendelea kwa awamu, wameshapata, lakini tutaendelea kukamilisha maboma yaliyobakia.
The Prime Minister of Tanzania, Kassim Majaliwa, has said that 42% of women past birthing age face various challenges, including anemia and obesity, which is now becoming a big nationwide problem, where he urged all Tanzanians to follow a more balanced diet to prevent such problems.
Tunayo asilimia 42 ya wanawake walio katika umri wa kuzaa nao wanakabiliwa na changamoto ya upungufu wa damu. Tatizo la uzito uliozidi na kiriba tumbo vinaelekea kuwa janga la kitaifa, lakini pia inakuwa ni kisababishi kikubwa cha ongezeko la magonjwa yasiyoambukizwa kama vile kisukari, saratani na magonjwa ya moyo. Magonjwa yasiyoambukizwa kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na mtindo wa maisha tulionao leo hii bila kufanya mazoezi mahali tulipo.
Mwenge wa Uhuru mwaka huu umeleta faraja kubwa sana katika utunzaji wa mazingira. Binafsi niseme kwamba tunaposherehekea miaka 60 hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa upande wa Zanzibar, serikali mapinduzi matukufu ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni faraja kubwa, na hasa katika sherehe za mwaka huu.
Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kwa muda wa siku 195 katika mikoa yote 31 ambayo ni sawa na halmashauri 195 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Due to ongoing rains that fell for 2 consecutive days in Nyasa district in Kilosa region that caused Lake Nyasa and River Ruhuhu to flood, 10 houses were flooded and over 50 households have nowhere to stay in Lituhi ward. And in Mamba Bay ward, 20 houses were also flooded, with residents forced to move. The residents have asked the government to help them find a solution as they have nowhere to live and no food.
Athirika na maji.
Kwa tunaomba msaada wa serikali tusaidie. Hata hivyo tumeathirika sana, majumba yamebomoka na maji, na hata chakula nacho pia kimeathirika kupitia maji.
Mafuriko yametuathiri kwa kiasi kikubwa. Hadi sasa tuna takribani ya kaya 10 ambazo nyumba zao zishabomoka na haya mafuriko. Sambamba na hizo kaya 10, tuna kaya zaidi ya 40 ambazo nyumba bado hazijabomoka, lakini maji yameingia kwenye hizo kaya.
Tayari tunafanya mawasiliano na wadau mbalimbali kuonyesha ukubwa wa tatizo wenzetu waliopata kuwasaidia. Lakini idadi kamili ya nyumba tuna wataalamu wanafanyia hesabu, ni takriban 15-20.
A teacher at Mbugani Primary School and a Form 2 student at Isenyela School Secondary School were brutally killed after being invaded by unknown assailants in their house, which is in Kiwanja Village, Bungani Ward in Chunya Ward. Now, the incident, which also caused the injury of a 6-year-old child who was hit on the head with a blunt object, has been confirmed by the Senior Assistant Commissioner of Police in Mbeya region, Benjamin Kuzaga.
Mwalimu ambaye anaitwa Harriet Lupembe miaka 37, aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi Mbugani, pamoja na Ivon Tatizo miaka 15 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Isenyela. Wote hao ni wakazi wa kijiji cha Kiwanja katika wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya. Tukio hili limetokea Machi 31 mwaka 2024 majira ya saa 2:30 za usiku, wakati marehemu akiwa nyumbani kwake sebuleni na alikuwa na hawa watoto wawili. Uchunguzi wa awali unabaini kuwa mtu huyu alivamia nyumba hiyo na kuanza kuwashambulia, na baada ya tukio hilo la kuwashambulia alifunga milango ya nyumba na kisha kuondoka na funguo. Chanzo cha tukio hili bado kinaendelea kuchunguzwa.
Hizi taarifa mimi nimezipokea nikiwa Makongorosi. Nilipowasiliana na ndugu zangu kutoka Mbozi, nikazipokea hizi taarifa. Kwa ndugu zangu wakaambia nikimbie mara moja ili nije nione na pia tushirikiane na ndugu wa mahali hapa kwa ajili ya mipango inayoendelea mpaka mazishi.
Pembe nilimfahamu kama mfanyakazi mwenzangu na nikiwa kama mwalimu mkuu, lakini utendaji wake wa kazi ulikuwa ni mzuri. Nilipokea kwa mshtuko sana. Nilipata nikiwa nyumbani kwa sababu mimi nakaa Mbugani, anakaa kijiji cha Kiwanja. Nilipokea majira ya saa 12 jioni, tukaja kushirikiana na wanakijiji wa Mbugani wa Kiwanja.
Civil societies and different groups have been called on to go and register their communities in the exercise being conducted nationwide, starting in Dar es Salaam. The exercise is aimed at ensuring the organizations are operating within the country's legal and moral values.
Wahusika wakuu katika zoezi hili la usajili ni vile vyama na vikundi visivyo vya kidini, tukianzia na vile vya kiuchumi ambavyo vinakutanisha watu wanaojihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi, ikiwemo wafanyabiashara wadogo wadogo, watu wanaofanya kazi kwenye masoko, wakulima, wafugaji, wavuvi, wamiliki wa mashine za kusaga nafaka na kusindika mazao mbalimbali. Lakini pia tunaenda mpaka kwenye vyama vya madereva, makondakta, bajaji na vingine vinavyofanana na hivyo. Lakini pia vyama vya kijamii tutakavyovisajili vingine ni pamoja na vile vya kufa na kuzikana, vyama vya kusaidiana kwenye shida na raha, vyama vya ujirani mwema, vyama vya watu wanaomiliki nyumba au wanaoishi kwenye majengo ya makazi, ambao kwa Dar es Salaam hapa kwenye baadhi ya apartments watu wanaanzisha vyama au umoja wao, vile vinatakiwa visajiliwe. Kwa vile vyama vya kiukoo, vyama vya kikabila, vyama vya kikanda na vyama au umoja unaoanzishwa kwa lengo la kudumisha na kuendeleza mila na desturi fulani.
The police force in Zanzibar has warned the Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo Party to stop using social media to humiliate the force by alleging that they were being unable to prevent crime in Zanzibar, which is false.
Uendeleza hauko sahihi, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kusababisha madhara kwa jamii, kama nilivyoeleza katika taarifa yangu hii. Kama wataendelea na utaratibu huo, nimesema ipo sheria Inayoshughulika na makosa ya mtandao. Tutakwenda kwenye sheria sasa, kwa sababu hatuwezi kuchukua mtu kumpeleka kwenye chombo cha sheria kama hakuna kosa lolote. Tutaiangalia sheria na zile taarifa ambazo wanazitoa katika mitandao. Tukiona kwamba zinakiuka sheria ya mitandao, basi jukumu letu ni kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria.
Now, a 12-year-old child who is a resident of Kiserian village in Longido district, Shanangong Lengai, has been killed by an elephant while herding livestock, leading residents to ask relevant authorities to help them find a long-lasting solution.
Mtoto alitoa mbuzi kuwapeleka kwenye bwawa la babake, alivyokwenda kuwanywesha maji, baada ya kufika pale akakutana na tembo. Yule tembo akaanza kumkimbiza yule mtoto na hatimaye baadaye akafanikiwa kumuua. Hawa wanyama wakali wadhibitiwe kwa namna ile ambayo serikali inajua na asasi na makampuni wao wanajua.
Kama mimi nichaguliwe mwenyekiti, hakuna mwaka ambayo imepita bila kupata changamoto vya watu kuuawa, kuharibiwa mashamba yao, yani kuvuruga, naweza nikasema wamekuwa wakivuruga hali, ametoesha amani ndani ya vijiji hivi.
Sehemu zingine wananchi wanapatwa na hasira, hata kwa nchi jirani wanyama wengi sana wanauawa kwa hasira ya jamii, lakini hapa wameonyesha ushirikiano zaidi na serikali. Wanajua hii ni wanyama ni wa serikali, kwa hivyo wanalilia serikali ichukue hatua. Na sisi kwa upande wetu kama kampuni za uwindaji tuko tayari kushirikiana nao kabisa.
And the government intends to build 6 dams that will be used for irrigation farming in Handeni district, Tanga region, including in Msomera, to help farmers in the district to stop depending on rains to farm.
Tumepata mabwawa 6 kwa ajili ya umwagiliaji katika kipindi hichi cha Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo yanajengwa katika halmashauri zote mbili. Lakini hapa Msomera tuna mradi mkubwa wa bwawa la maji ambalo litatumika pia kwa ajili ya wafugaji pale Mlunduzi, na lenyewe liko katika hatua za mwisho kukamilika. Bwawa hilo halikuwepo katika kipindi hichi tunachozungumza, lakini sasa hivi lipo na wafugaji wataweza kunywesha pale, lakini pia tutafanya shughuli za umwagiliaji.
Pia tuna mradi mkubwa wa kimkakati wa mradi wa Msomera, mradi wa kitaifa wa kuhamisha wananchi kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro kuwaleta katika kijiji cha Msomera, ambapo kiasi cha fedha ambacho kimepokelewa katika awamu ya kwanza mpaka utekelezaji wa mradi awamu ya 4 tumepokea jumla ya bilioni 4.8, ambapo kazi tulizozitekeleza katika kijiji hiki cha Msomera.
Kwa eneo hili la Msomera peke yake tumepewa jukumu kama TANESCO kusambaza umeme kwenye maeneo yote ya nyumba 5503. Awamu ya kwanza tuliweza kujenga miundombinu, serikali ilitoa karibu bilioni 3.1, pesa ambayo ilitumika kujenga miundombinu mikubwa na miundombinu wezeshi ili kuwaunganishia wateja umeme. Na kati ya zile nyumba 503 za mwanzo, TANESCO tulipewa jukumu kwanza kufanya wiring, na nafurahi kuambia mpaka hivi leo kati ya nyumba zote 375 tumeshafanya nyumba 350.
And that is the end of national news. Business news is next after this short break. Welcome back, and in business news tonight. In the third quarter of the financial year, Tanzania Revenue Authority TRA has surpassed its estimates by collecting over 95% of revenue due to entrepreneurs voluntarily paying taxes.
Kwa hiyo mwezi wa 4 huu tumeanza kota ya mwisho sasa ya kumalizia mwaka. Ni kwa bahati katika kota zote sisi tunapimwa kwa kila mwezi na kila kota. Kwa hiyo matokeo ya kila kota tunajumlisha ya kila mwezi. Hatujawahi kuwa chini ya asilimia 95 kimakusanyo. Hii ni jitihada kubwa sana. Na ndio maana tunasema kwamba hii elimu ya kodi tunayotoa inaleta matokeo mazuri.
Kwa maana ya robo hii tuliopo sasa au tuliomaliza, tulikuwa na kiwango cha kukusanya bilioni 24 Lakini tumeweza kufikia 24.5. Kwa hiyo unaona ni kiasi kikubwa, lakini yote hayo ni kwa sababu ya jitihada za walipa kodi wetu katika mkoa wa Kilimanjaro.
The governor of the Bank of Tanzania, Dr. Emmanuel Tutuba, has directed all banks in the country and institutions providing financial education to strengthen their services and reach those who do not use banking systems so that they can learn how to benefit from them.
Tunajengea uwezo vijana wakiwa bado wako vyuoni ili wawe na mtazamo wa kuendesha sekta ya fedha, kwa sababu tumeona elimu ya masuala ya kifedha nchini bado iko chini. Nimewasisitiza watu waingie kwenye tovuti ya Benki Kuu waangalie, kuna sehemu tumetoa mwongozo wa uelimishaji wa watu walioko nje ya mfumo rasmi wa shule kuhusu masuala ya kifedha.
Tumezindua programu ya mafunzo kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu, yani vyuo vikuu na colleges ambazo zinatoa elimu ya juu. Kwa hiyo kuanzia ngazi ya degree kwenda juu. Kwa hata wanafunzi wa masters wanaruhusiwa kuingia.
And NMB Bank, at the launch of the National Uhuru Race for 2023 in Kilimanjaro region, has set aside 20 billion shillings to help youth access affordable interest loans so as to start business projects and engage in farming.
Na mikopo hiyo tunatoa kwa riba ya chini ya 10%, ni 10% kushuka chini. Na kwa mwaka jana tu tulitenga zaidi ya bilioni 200 na zilishatumika zote. Na vile vile kama mlivyosikia kwamba serikali imeanzisha kitu kinaitwa BBT, na wamechukua vijana wengi wakawapa elimu na benki ya NMB ilishiriki, na vile vile sasa wale vijana wanatakiwa waingie mtaani waanze kufanya kilimo.
Katika kipindi hiki ambacho Mwenge wa Uhuru utapita, sisi tutakuwepo sehemu zote ambapo Mwenge wa Uhuru utapita. Kwanza tuhamasishe vijana wafungue akaunti ya benki ya NMB, lakini waje kwa ushauri. Tutakuwa na mabanda huko huko waliko.
Well, that is the end of business news. Sports news is next. We'll be right back. And in sports news tonight, Tanzania Football Federation TFF has initiated strategies to develop the football skills of youth talented in football by giving 240 footballs to 6 primary schools in Kilosa district.
Masharti ya mipira hii ipelekwe kwenye shule za msingi kwa maana ya kwamba sasa mpira tunataka uanze chini, na mtakuta mipira iliyoletwa ni namba 4, sio namba 5. Namba 4 kwa maana watacheza watoto wadogo. Lengo la serikali, lengo la TFF, ili kuhakikisha badala ya kuanza kuwafundisha vijana ambao wameshakomaa, wanapokuja kujua kucheza mpira na umri wao wa kucheza mpira unakuwa umeshaisha.
Naomba sana walimu tusimamie hilo jukumu. Na mmeona kwamba kinagaiwa, tunaenda kugawa kwa wanafunzi, kwa walimu na kwenye hizo shule sita ambazo zimeshaorodheshwa. Lakini baada ya muda kuna mtu atapita kuja kuangalia maendeleo ya kile ambacho tumekitoa, kimefikia wapi, kina mwendelezo gani.
The trip by Yanga members after reaching Tunduma on the border of Tanzania and Zambia convinces youth Edward John from Tukuyu Mbeya to switch teams from Simba and become a Yanga supporter.
Yaani mchezaji ambao hawamkuzania, niongea hata Kinyakyusa kidogo, Mkude kuna mtu tunamuita Mkude, hawakumzania kwamba atafanya kitu, lakini Mkude alifanya kitu kizuri sana mpaka wakatulia watu pale, tukasema jamani, mnaona.
Well, JKT Tanzania is set to leave tomorrow to head to Tanga for the Confederation match against Coastal Union that will be held on April 5th at Mkwakwani grounds.
Mechi ambayo itakuwa na ushindani, na kumbuka Coast wakiwa katika uwanja wao ule wa nyumbani huwa wanajidai, lakini siku zote mtu aliyekuzidi amekuzidi tu, hata ukiwa nyumbani atakutandika tu. Na kwa kuwa mashindano haya ni ya mtoano, tunakwenda kule tukiwa tumejizatiti, tukiwa tunajua ni nini tunakwenda kukifanya. Tuko vizuri, wachezaji wameandaliwa kikamilifu, benchi la ufundi limewaweka katika ubora na ushindani wa kutafuta ushindi katika mchezo huo.
Well, that sports item ends our news bulletin for tonight. My name is Khadija Zimbwe. Thank you for watching and good night.